Jana majira ya saa 1 jioni natoka kwenye pirika pirika zangu naingia nyumbani, nikaweka mizigo yangu, nimemaliza kuweka mizigo yangu nikawa nataka kuwasha jiko. Nikasikia mtoto analia, anaita naomba msaada. Nikasema mtoto anaomba msaada, ngoja nimwangalie ni nani, kwa sababu ni jirani. Nikatoka nikaenda kule kwa jirani, kwa dirishani nikachungulia. Ndo namkuta yule jamaa amemnyongea mtoto anampiga. Nikamwambia wewe kaka, hebu mwache mtoto, ameshakuomba msamaha vya kutosha, mwache mtoto. Haya, akawa nisikilize, ndo nikazunguka kwangu sasa, nikaanza kufanya nini? Kumpiga na mawe. Nilivyompiga na mawe, akamburuza yule mtoto akamkimbiza chumbani. Yeye na mke wake wakawa wamesimama chumbani. Nikamwambia nyinyi bado nawafuatilia, kuna haki za watoto, fungua nani mlango, toka, mwachie mtoto kwanza. Mtoto sio mke wako, unamnyongaje mtoto kama mke wako hapo chini? Mpige mke wako. Sasa kidogo akatokea shemeji yangu mmoja. Huyu shemeji alivyokuja nikamwambia, angalia huyu anamnyongea mtoto chini, mfuate huku ita sungusungu. Yule shemeji yangu akaniambia ngoja sana. Mtoto wangu akaniambia rudi ndani, acha nani huyu baba ameshaenda kule, ataenda kumwamua mtoto. Mimi nikarudi ndani. Sasa nilivyorudi ndani sikufuatilia tena, kumbe pale mtoto ndo alikuwa anavutia pumzi za mwisho, ndo alikuwa na ile pipe wrench anampiga nayo. Hiyo kitu ambayo ukionyeshwa maskari walikuta pale ndo anajidenti nilimchapa na hii fimbo, ni kama stick vile. Haiwezi kumuua mtoto, ile pipe wrench ndo iliyomuua mtoto. Sasa alipokuja kuniona mimi tena anashtuka, nikamwambia nilishakwambia usimuue, usimpige mtoto utamuua. Ananiambia dada, hapana, huyu mtoto atakuwa alikula sumu. Kwa nikamwambia we hamna cha sumu, yani askari wakija hapa na kusemea ulimpiga na pipe wrench. Ndio hapo sasa tukawa mke wake anasema mimi usije ukaniingiza kwenye maneno. Nikamwambia nitakuingiza kwa sababu wewe umesimama mtoto wa mwenzio anapigwa, au kwa vile sio uliomzaa. Piga basi hata yoe. Na nyie basi mimi nalia na wao wapangaji wa hii nyumba, kwa nini wote ni mko wengi karibia 10 na kwa nini msitoke mkamkamata huyu jamaa mkampiga? Wote mmenyamaza mpaka si majirani wa nje ndio tunafanya kurusha mawe. Wale watoto wadogo wadogo walivyoenda waliwafukuza tuki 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 kelele. Mwisho yule msichana kafa. Yaani mtoto alikuwa ameenda shuleni. Mtoto alivyotoka shuleni, mimi ninavyosikia mtoto wangu mdogo anavyonihadisia. Akaniambia mama sio amempiga mara moja. Alishampiga mara ya kwanza. Akaamuliwa nasikia na watu. Mtoto anavyonihadisia. Ikaisha. Ilivyoisha hiyo, ile jioni akamrudia. Akamwambia kwa nini mama, kwani mamake ndo alipiga simu? Muuaji ni mwanamke. Alimpigia bwana simu akamwambia nimemtuma Shadia mboga, lakini amenicheleweshea sana mboga, tumechelewa kula. Baba alivyotoka huko kwenye kibarua chake kaja na hasira, ndo akamvamia mtoto, akaanza sasa kumpiga mtoto. Lakini alioleta yote ni mwanamke. Kwa hiyo kama alimuita mtoto akamkanya, kwa nini kutuma ukimbie mara moja? Lakini mtoto kajitetea. Mtoto alivyojitetea amesemaje? Yule mama nimekuta anakatakata mboga ya mtu mwingine, akaniambia subiri nikuje nikukatie na ya kwako. Kwa hiyo kilicholeta chambo kikubwa kilicholeta ni nini? Mboga.
Sisi wanawake tumeendekeza roho mbaya. Mungu hajawahi kumuumba mtu mwenye roho mbaya, tunaendekeza na kuzijenga. Yeye akiwa kama mzazi angetakiwa amkalishe yule mtoto, amuulize kwa nini umechelewa? Mtoto atampa sababu na angalie ni muda gani amemtuma mtoto. Sio kuchukua jukumu la kumpigia baba simu na kuanza kumchongea mtoto. Alafu yule baba anakuja anaanza kumpiga mtoto bila kumuuliza. Inatakiwa yule baba amuulize mtoto shida ni nini. Sio unachukua tu jukumu la kuanza kumpiga mtoto kama mwizi, tena jambazi, unatumia tena silaha ngumu kumpiga mtoto mdogo. Sio haki. Na ingelikuwa je yule mtoto ni wa yule mwanamke, je angemchongea kwa yule mwanaume? Ni ngumu. Lakini kwa vile mtoto ni wa mwanamke mwingine, ndio maana akachukua jukumu la kumchongea na kuanza kumsababishia mauti. Sio vizuri. Tuache roho mbaya, tuwajali watoto wa wenzetu kama wa kwetu. Hivyo tu. Na wanaume pia wasichukue nini, wasipaniki. Wakae chini na kuangalia, je, huyu mtoto ni kweli amekosea? Na wale majirani wanaokaa pale wana roho mbaya. Kama matukio mtoto anafanyiwa kila siku, kwa nini wasimwambie yule mwanaume? Mpaka kufikia kumpigia mtoto na kumsababishia mauti. Wamemkatiza, yani wamemkatiza yani ndoto zake za mbele. Kimeniuma, kimeniuma. Tuache roho mbaya, wanawake tuna roho mbaya. Tuache roho mbaya, tena tunaziendekeza.
Kwa kuhoji majirani kwamba mtoto huyu jana alitumwa mboga mida ya jioni kwenye vibanda vyetu vya huku mtaani, lakini mtoto yule akawa amechelewa kidogo kurudi kutoka muda aliokuwa ametumwa. Baada ya kufika nyumbani, basi baba akawa na amechukua jukumu la kumwadhibu, lakini katika kumwadhibu alimwadhibu, naweza nikasema kikatili, kwa maelezo ya majirani, ambaye baadhi ya majirani kwa upande wa nyuma alishuhudia tukio hilo. Anasema alikuwa akimpiga na kumnyonga, lakini hakuishia hapo, pia alichukua nyundo na kuanza kumbonda maeneo ya tumboni mpaka mtoto yule alipopoteza fahamu. Lakini baada ya majirani wale kupiga kelele na kurusha mawe juu ya bati na nini, ndo mzazi yule aliacha kumpiga mtoto Na balozi akawa amefika eneo husika. Balozi ana maelezo ananipa ni kwamba alifanikiwa kuingia ndani, lakini akakuta baba amemchukua mtoto amuingiza chumbani. Mama mtoto baada ya kumhoji asubuhi, nilivyomoja alitoa maelezo kwamba baba kweli alimshambulia mtoto yule, alimpiga sana. Na jana usiku pia mtoto huyu akalalamika anajisikia vibaya, akaenda kumchukulia dawa tu ya maumivu dukani, lakini baada ya mtoto ule akawa analalamika tu kwamba bado anaendelea kujisikia vibaya. Ndipo mama akamwambia apumzike. Baada ya kupumzika akaamka tena baada ya muda mchache kwenye mida saa 5 mtoto yule akawa amezidi kujisikia vibaya sana na akapewa chakula akala, lakini chakula kile kikufanikiwa kukaa tumboni. Akatoka nje na kuanza kutapika kutapika kutapika, kunda ndo hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya. Mtoto ule kwa maelezo ya mama mlezi anasema mtoto ule alifia hapa nyumbani baada ya maumivu makali alikuwa akilalamika kwenye tumbo, ambayo inasadikika ni kwamba alikuwa akimpiga na nyundo katika maeneo ya tumboni. Mtoto yule alichukuliwa hapa mida saa 7:30 usiku akampeleka hospitali kwa babu. Baada ya kufika kwa babu, daktari kumwangalia akamwambia mtoto ameshafariki, inabidi mumpeleke mochwari kwa ajili ya Waislamu. Walimrudisha nyumbani ili basi waje wakae kwa ajili ya taratibu za mazishi asubuhi. Ndipo mlinzi yule ambaye ndio wao tunaotumia usiku kama sungusungu au polisi jamii alipata taarifa kwa majirani na alifika asubuhi akafanikiwa kumzuia baba yule na kuita jeshi la polisi na kufika na kumchukua mtuhumiwa pamoja na mwili wa mtoto yule. Matukio ya kikatili yakosekaniki katika kata, sio kata yangu, ni kata mbalimbali, na ninashukuru sana sasa hivi wananchi wamekuwa wakiaibua na kujitokeza na jamii kuona, ili basi tuweze kuchukua hatua mbalimbali. Matukio ni mengi, ukiachana na ile ambalo limetokea siku ya leo, kuna matukio mengi ambayo yanajitokeza mitaani.